My colleagues will answer, but just to answer you, we have said in the point number 4, under political stability, and we have said within the ODM party, remember, as we are professionals, some of us here are members of the party, some of us here are members, as I've said in the political stability point, some of us here are members of ODM party, others are members of UDA, others are members of other parties. But we believe collectively that within the ODM party, and I've said we encourage unity, discipline, and strategic coherence in order to strengthen its position for negotiation. That is something that we encourage. But because we also live in a democracy, we believe that those issues will be sorted in due course within party structures. So we don't want to go into the details of how that will happen. But our advice is that as united party, strengthened party, a consolidated party stands a chance to negotiate with any other like-minded in a manner that they see fit only when they are united and stronger together. I think maybe, yeah.
I think that is sufficient. That's sufficient. Mnafikiri kwamba mivutano ambayo inaonekana ya kisiasa huenda ikawa ni njama ya kuhujumu utekelezwaji wa zile ajenda 10 ambazo ziliafikiwa katikati ya rais na marehemu Raila, na iwapo hilo ndio hali ilivyo kwa sasa nchini, hii itaathiri vipi maisha ya Wakenya ambao walikuwa wanapaswa kufaidika na zile, iwapo utekelezwaji wa zile ajenda 10 ungetimizwa kama ilivyopangwa?
Dina, you want to respond?
Naweza pitisha hapo.
All right, sir.
Asante ndugu. Ni bayana kwamba ni msimu wa siasa na kila mwanasiasa anataka kujivutia upande wake. Lakini tukumbuke ya kwamba wakati huu wa siasa ni vyema kila Mkenya ajue kuna zile ajenda 10 muhimu ambazo zilitiwa sahihi kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Endapo kuna yeyote ambaye ana nia ya kuvuruga uhusiano, sio uhusiano bali lakini endapo kuna yeyote ambaye anataka kuvuruga zile 10 point agenda ambazo ziliwekwa sahihi kati ya ODM na UDA, haitakuwa vyema sana kwa Wakenya kwa jumla, kwa sababu kila Mkenya anataka kuona kwamba wale ambao waliathirika wakati wa ghasia za baada za uchaguzi, wale ambao kwa bahati mbaya walikufa wamefidiwa. Kila ajenda inafaa itimizwe, na yeyote ambaye ana lengo ya kuhakikisha kwamba zile ajenda zijatimia, haitakuwa vyema kwa Mkenya yeyote. Kwa hivyo tunahimiza kila aliyetia sahihi katika makubaliano hayo ni kwamba waangazie na wazingatie umoja na uwiano ya Kenya nzima kabla ya kuweka mbele matakwa yao ya kibinafsi. Labda mwenzangu hapa pia aongezee mawili matatu kuhusiana na jambo hilo.
Na.